Haleluya!
Amen.
Nimetembea sana maeneo mengi, lakini sasa hii namuona Yesu hapa anatembea.
Amen.
Na uona uwepo wa Mungu jioni ya leo.
Amen.
Kaa tayari kupokea muujiza wako sasa hivi. Unaumwa, una mateso, una magonjwa, leo utayaga yote.
Amen.
Utayaga yote. Sijaona pale mkishangilia, utayaga yote. Sijaona pale tukishangilia, tutayaga yote. Bwana Yesu asifiwe. Dar es Salaam wanawapenda sana. Familia yangu wanawapenda sana.
Yes.
Kanisa la Dar es Salaam wanawapenda sana.
Yes.
Wamenipa salamu niwasalimie. Mbarikiwe sana. Muda wetu ni mfupi sana leo. Nataka tuombe ili watu wapokee miujiza yao.
Amen.
Wangapi nataka kupokea miujiza sasa hivi? Wangapi nataka kupokea miujiza sasa hivi? Sasa hivi. Ujumbe wangu mfupi, umeme umekatika. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Umeme umekatika.
Yes, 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 yes.
Ndugu zangu, umeme ni kitu gani? Umeme wote tunauona unapowaka kwenye taa. Huu ni umeme kidogo, nikikufundisha umeme wenyewe. Wote tunaifahamu mvua inaponyesha, na tunaona hasa ikiwa jioni saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, mvua ikinyesha huwa kuna kitu kinapita kule angani, kinapita namna hiyo. Halafu kama kulikuwa na sindano hapo chini unaweza kuiona. Sema amina. Halafu ule umeme ukishawaka, kinachofuata ni kitu gani? Ni radi. Bwana asifiwe. Radi ndiyo inayofuata baada ya umeme. Radi inafuata, inapiga pahali hapa. Naiona radi inataka kupiga jioni ya leo. Naiona radi inataka kupiga jioni ya leo. Malkia wa anga, unasikia? Nimefika jana jioni, nimekuta umeme umekatika. Nikasema asante, unanikaribisha. Usiku tumeongea na malkia wa anga, amekuja kushughulika na mimi, nimemshinda kwa jina la Yesu. Come on. Watu wa Newala, ngoja niwaambie, Yesu amekuja kutusalimia leo. Kuanzia leo mpaka Jumapili kitaeleweka. Kwenye ndoa yako kitaeleweka. Kama wewe ni sasa kitaeleweka. Mama mmoja alikuja akaniambia, mchungaji, niko na mume wangu tunalala kitanda kimoja miaka 3, kama unavyojua tena, tunalala kama dada na kaka. Oh, nikamwambia leo iko radi itashuka. Radi ilishuka. Ya. Radi iliposhuka, yule mama kadondoka chini. Kesho nikamuuliza vipi? Anasema sasa naishi na mke na mume. Naishi na mke na mume. Uko mahali hapa jioni leo, nataka nikwambie iko radi inapita pahali hapa kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Biblia inasema katika Kutoka mlango wa 19 mstari ule wa 16 mpaka 18, ikawa siku ya tatu wakati wa asubuhi, palikuwa na ngurumo na umeme na wingu zito juu ya mlima wa Sinai. Juu ya mlima na sauti ya baragumu iliyolia sana. Come on. Watu wote, Mungu wangu, waliokuwa kituoni wakatetemeka. Haleluya.
Amen.
Mungu alimtuma Musa, akamwambia Musa, hebu waambie Waisraeli nataka tukutane nao, nataka niongee nao. Mungu wakati anakuja, ndugu zangu, watu wa Newala, Zilikuja ngurumo na umeme na tetemeko, watu wakatetemeka, watu wakaogopa, wakamwambia Musa, inatosha, hatutaki tuongee na huyo Mungu, ongea naye mwenyewe. Wanaogopa nini? Wanaogopa tetemeko. Oh, Newala, jioni ya leo liko tetemeko mahali hapa. Oh, tumekuja na Mungu, Mungu wa Musa aliyeleta tetemeko yuko pahali hapa jioni ya leo. Anataka kuleta tetemeko katika maisha yako, anataka kuleta tetemeko katika afya yako. Wachawi wamekuroga, wao wamekufanya kigoda chao. Liko tetemeko jioni ya leo, liko tetemeko jioni ya leo. Nasema liko tetemeko jioni ya leo, liko tetemeko jioni ya leo. Kama umerogwa, una hakika umerogwa, sasa hivi unafunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuko na tetemeko, tuko na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, tuko na Mungu aliyeifanya bahari, tuko na Mungu aliyetengeneza nyota, aliyetengeneza jua. Yuko pahali hapa jioni ya leo, tuko tayari kumuona. Wangapi wako tayari kuziona nguvu zake? Aya, sasa sikiliza hadithi hii hapa. Umeme umekatika, si unajua kukiwa na umeme kila kitu kinakwenda sawa sawa. Uongo kweli? Tunasaga mahindi, tunakula ugali. Uongo kweli? Tunafungulia TV, tunaangalia nyimbo, tunaangalia mambo mbalimbali, taarifa. Kwa hiyo umeme ni mzuri. Uongo kweli? Kukiwa na umeme, umeme unavuta maji kwa kutumia water pump. Maji yanakuja, yanavutwa, tunakunywa maji, tunaoga maji, tunafulia maji, tunapikia maji. Oh, umeme ni kitu cha msingi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Sasa ndugu zangu, utaona umeme ukikatika, chwa, watoto na watu wazima wanapiga kelele, wanafanyaje? Oh. Kwa nini hatupendi giza? Nani anapenda giza mahali hapa?
Yes.
Nani anapenda giza mahali hapa? Hakuna anayependa giza. Sisi sote tunapenda umeme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Biblia ni mafumbo. Nikiongea umeme, wewe unawaza umeme tunaongea. Nasema mtaani kwako wamekata umeme. Ngoja nikwambie, kama hakuna umeme, kukiwa na giza, hata nyoka wanaingia, wanaweza kukung'ata. Uongo kweli?
Ndio.
Oh, kukiwa kuna giza, kama umeme haupo, oh, hata nge anaweza kuingia ndani akakung'ata. Uongo kweli? Oh, kwenye giza watu tunaenda kulala, hakuna kinachoendelea. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Naongea na mtu ananisikia hapa.
Ndio.
Nasema mtaa wako, manake wewe ni mtaa, manake wewe ni mji, manake wewe ni nyumba. Nyumba yako imekata umeme. Wako wahujumu wa uchumi wamekata umeme kwenye maisha yako. Unawafahamu wahujumu wa uchumi? Shetani ndiye mhujumu wa uchumi. Amekata nuru, amekata umeme, amemkata Mungu asitokee kwako, asiishi kwako. Usimfurahie Mungu, unaishi maisha ya giza. Ngoja nikwambie, ukiwa na virusi vya ukimwi ni giza, ni giza kabisa, ni giza kabisa. Ukiwa na pumu ni giza. Uongo kweli? Unahuzunika, unalia kwa sababu giza limekukalia. Ukiwa na vidonda vya tumbo, je? Ndoa yako ikiwa imeharibika, je? Hivyo vyote nikikwambia magonjwa yote, manake nyumba yako, nyumbani kwako, mtaa wako wamekata umeme. Shetani amekata umeme, Ibilisi amekata umeme, ameleta magonjwa katika maisha yako. Ibilisi amekata umeme, ameleta mafarakano kwenye ndoa yako. Ibilisi amekata umeme, ameleta ugomvi, hupatani na ndugu zako, hupatani na majirani zako. Kuna pepo limeachiwa kwako, huwa unagombana na ndugu zako, hilo ni giza.
Nasema hilo ni giza. Nani amelileta? Shetani amelileta giza kwenye maisha yako. Tunamtoa kwa jina la Yesu. Tunamtoa kwa jina la Yesu. Kabla sijaenda mbali, nataka nione mikono ya watu ambao wanasema kwa kweli mhubiri, mimi kuna giza. Kwa sababu gani? Usiku nikilala nasikia mchanga juu ya bati. Ule mchanga ukipiga juu ya bati, basi usingizi wote unaondoka, nabaki nikijiparua parua tu. Hao ni wachawi. Wachawi ni giza. Leo tumewaletea nuru, leo tumewaletea umeme, leo tumewaletea umeme, leo tumewaletea umeme, leo tumewaletea umeme, leo tumewaletea umeme kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ngoja nikwambie, ulipata ajali kwa mfano, ulipopata ajali mguu ulivunjika, sasa huwezi kutembea vizuri, hilo ni giza. Wenzako wamenyoka namna hii, wewe umepindana kidogo, unavuta mguu kidogo. Leo utatembea kwa jina la Yesu. Nasema leo utatembea kwa jina la Yesu. Leo utatembea kwa jina la Yesu. Una mtoto ana kichwa kikubwa. Kuna watu amezaa mtoto vizuri, lakini mtoto ana kichwa kikubwa. Mbona watoto wengine wana vichwa vizuri? Nataka tuombe jioni ya leo, hicho kichwa kitanywea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe Newala. Bwana Yesu asifiwe Newala. Bwana Yesu asifiwe Newala. Tumbo, unauma tumbo. Kuna mtu namuona hapa, unauma tumbo, una miaka 10, tumbo linauma. Hilo ni giza. Likianza kukusumbua, unakunja macho, unafumba macho. Kwa nini? Giza limeingia kwenye maisha yako. Oh, tumemleta Yesu jioni ya leo. Tumeleta nuru jioni ya leo. Tumeleta umeme jioni ya leo. Mungu aliye hai anataka ashuke ndani ya mwili wako sasa hivi kwa jina la Yesu. Wangapi anamtaka huyo Mungu ashuke sasa hivi kwao? Sijaona kelele, sijaona kelele pale, sijaona kelele pale, sijaona kelele pale. Come on. Nyumba nimejenga mwenyewe. Wakati nyumba nimejenga mwenyewe, eti wachawi kila siku nyumba yako ndio mahali pa kucheza kila siku. Watang'oka leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri natania, naongea kweli. Hawataingia tena katika nyumba yako. Nasema hawataingia tena katika nyumba yako. Kwa nini? Kwa sababu tumekwisha na yule anayetengeneza radi, na yule ambaye ana umeme mkubwa, ana umeme mkubwa, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, sasa hivi anataka shughulike na wewe, anataka shughulike na wewe, anataka shughulike na wewe. Mkutano, mkutano, hebu muulize jirani yako, mwambie ndugu yangu, una giza gani hapa ulipo? Muulize jirani yako, mwambie hivi, una giza gani hapo ulipo? Vipi, mume kakuondoka, mume katoroka, mume kapata mke mdogo, yuko kwa bibi mdogo. Tutamuita sasa hivi kwa jina la Yesu. Tutamuita sasa hivi kwa jina la Yesu. Dada mmoja alinijia akaniambia, mchungaji, nimeachwa na mume wangu. Achana na yule wa kwanza. Huyu anasema nimeachwa na mume wangu kama miaka 2. Ameenda zake Dar es Salaam. Nilikuwa Moshi wakati huo. Ameenda Dar es Salaam, nikamwambia ehe, sasa nataka nini? Ilikuwa Jumapili. Akasema nataka arudi, ameniachia mtoto mdogo huyu hapa. Nitamleaje peke yangu? Kama ulivyo wewe unalia unasema nitamleaje mtoto huyu? Tena sio mtoto, watoto. Nikaitia radi. Nilipoitia umeme mkubwa, umeme wenye nguvu, Jumapili, Jumatatu akaja kuniambia mchungaji, amenipigia simu. Hajawahi kunipigia simu zaidi ya miaka 2. Amenipigia simu anasema naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea. Tena nakuomba kesho Jumanne panda gari Na nauli hiyo hapa, njoo Dar es Salaam. Huyo ndio Yesu, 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 huyo ndio Yesu. Mkutano, huyo ndio Yesu. Nikamwambia amekwambiaje? Akasema ameniambia samahani sana. Na wewe subiri samahani sana kwa mumeo aliyekukimbia. Na wewe ambaye mke wako amekukimbia, subiri samahani sana. Bwana asifiwe. Atakwambia samahani sana, nilikukosea. Kwa sababu gani? Tumeomba, giza limeondoka. Tumeomba, giza limeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kupokea nguvu hiyo? Tuko tayari kupokea nguvu hiyo? Tuko tayari kupokea nguvu hiyo? Ngoja nikwambie, anayekata umeme, mhujumu wa uchumi ni Ibilisi Shetani. Bwana asifiwe. Akishakata umeme, nyumba inabaki haina nuru. Kinachofuata, waizi wanakuja kuiba. Uongo kweli? Majambazi wanakuja kuiba. Uongo kweli? Na zinaa nayo inatendwa sana usiku. Uongo kweli? Na wachawi nao wanaroga sana usiku. Uongo kweli? Na mapepo nayo yanacheza sana usiku. Uongo kweli? Uongo kweli? Uongo kweli? Sasa shetani akishakaa ndani yako, akishakaa ndani mwetu, kinachofuata anaanza kututendesha dhambi. Mara moja anaanza kututendesha dhambi. Tulikuwa tupendi kuongea uongo, tunaanza kuongea uongo. Tulikuwa tupendi matusi, tunaanza kutukana. Tulikuwa tupendi kunywa pombe, tunaanza kunywa pombe. Tulikuwa tupendi mafarakano ya ndoa, tunaanza mafarakano. Kwa nini? Kwa sababu giza limekwisha kuingia katika nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, hakuna mtu anayetaka awe na tabia mbaya. Uongo kweli?
Kweli.
Nilikutana na mlevi siku moja, nikamwambia lione limelewa hilo, achana na pombe. Ananiambia, kwani umenilewesha wewe? Umenipa pesa wewe? Kumbe hakuna mtu anayependa dhambi, hakuna mtu anayependa atende dhambi, ila umeme ukikatwa, mapepo yanakuja yanaingia ndani ya mtu, yule mtu anaanza kufanya dhambi. Ndio maana unafanya dhambi, ndio maana unafanya dhambi. Shetani ndiye aliyemdanganya Adamu na Eva, akawaambia kula tunda la mti ambalo Mungu amekataza tusile. Na sisi hivyo hivyo, watu wanasema Adamu na Eva walikosea sana. Umesahau kwamba wewe na mimi ni Adamu na Eva. Uongo? Hapa si kuna mwanamke hapa, si ndio? Wanawake, hebu nyosha mkono mbinguni namna hii. Hapa kuna wanaume hapa, hebu mwanaume nyosha mkono mbinguni namna hii. Adamu, Eva. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikwambie, nataka tuombe sasa hivi ili tutoe mapepo. Nataka tuombe sasa hivi, watu ambao hawatembei waanze kutembea sasa hivi. Tuko tayari? Tuko tayari? Tuko tayari? Jambo la kwanza, nataka tulitoe giza kwanza. Bwana asifiwe. Tuliondoe giza kwanza. Haleluya. Giza ni nini? Dhambi ni giza. Kama nilivyozungumza, unapofanya dhambi manake unamfuata shetani na kazi zake, unamfuata shetani na matendo yake. Unapofanya dhambi, moja kwa moja unaandaliwa jehanamu ya moto, kwa sababu shetani anaenda motoni, anaenda huku chini kuzimu kwenye mateso milele na milele. Sasa anatudanganya mimi na wewe tufanye dhambi ili atupeleke jehanamu ya moto. Leo tumkatalie kwa jina la Yesu. Leo tumkatalie kwa jina la Yesu. Wangapi hawataki dhambi kuanzia leo? Kule nyuma, wangapi hawataki dhambi kuanzia leo? Kule pembeni, wangapi hawataki dhambi kuanzia leo? Ngoja nikwambie, dhambi ndicho chanzo ambacho shetani akikupa dhambi, baada ya dhambi Analeta na magonjwa juu yake. Kwa hiyo magonjwa na dhambi ni kurwa na doto, ni suruali na shati. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumwona mwanaume anatembea barabarani hajavaa suruali na shati, hivyo vitu vinaenda sambamba. Uongo kweli? Uongo kweli? Dhambi na magonjwa vinapatana. Sasa wapendwa wangu, ili Yesu, ili Mungu umeme mkubwa aingie ndani yako, ili huyo Mungu afanye makao ndani yetu sasa hivi, halafu tena atuponye na magonjwa yetu. Jambo la kwanza, tuje mbele zake jioni ya leo, tumwambie wewe ndio umetuumba, sisi ni kazi ya mikono yako. Hii pua ni wewe umeiweka, haya macho ni wewe umeyaweka, huu uzima nilio nao wewe ndio umenipa. Ngoja nikwambie, tuko hapa kwa sababu Mungu ametupa uhai tulio nao, na lengo lake anataka tutubu dhambi zetu kwa jina la Bwana. Anataka twende mbinguni kwa jina la Bwana. Anataka twende mbinguni kwa jina la Bwana. Ukiangalia kule juu kuna mawingu, baada ya mawingu ukienda juu zaidi kuna nyota, baada ya zile nyota kule juu zaidi ndiko Mungu aliko, ndiko tunatakiwa tuende tukakae huko, twende tukapumzike kwenye raha ya milele na milele. Musa alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, saizi yuko mbinguni kwa jina la Yesu. Elia alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, saizi yuko mbinguni. Bwana asifiwe. Wangapi wanataka twende mbinguni kwa jina la Yesu? Newala, nauliza leo, wangapi wanataka twende mbinguni? Tuko tayari kwenda mbinguni? Tuko tayari kwenda mbinguni? Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha. Anabisha koko koko, hodi, nataka niingie hapa, lakini watu wameufunga mlango. Watu wanamkataa Yesu, hawataki Yesu aingie katika mioyo yao, wakati yeye ndiye anayetupa pumzi, wakati yeye ndiye anayetupa hewa, wakati yeye ndiye anayetupa maji, wakati yeye ndiye anayetupa uzima. Watu wamemkataa, wamemweka nje Yesu, wanasema Yesu kaa nje, alafu shetani wamemkalisha ndani ya mioyo yao. Aondoke asiondoke? Aondoke asiondoke?
Ondoke.
Aondoke asiondoke?
Aondoke.
Sikiliza nikupe hadithi moja kidogo, alafu nataka tuombe. Kijana mmoja mwenye umri wa miaka 22 hivi, kijana mzuri sana, alikuwa na mchumba anaitwa Elizabeth. Sasa akamwambia tutaoana, tutaishi pamoja. Elizabeth, hebu sema Elizabeth. Sema tena Elizabeth. Elizabeth alikuwa ni dada mzuri wa kupendeza, dada aliyeumbwa akaumbika Elizabeth. Hebu sema tena Elizabeth. Sasa yule kijana mwenye miaka 22, ngoja nikwambie, ghafla kukatokea vita nchi ya yule kijana na Elizabeth. Sasa wakawa katika shida, nchi yao imeingia katika vita. Sasa yule kijana akachaguliwa kwenda vitani, kama unavyojua tena. Alipofika kule vitani, wao wakamkamata, wakamtia ndani, akawa hana uwezo tena wa kurudi tena katika nchi yake, akamuoe Elizabeth. Unajua kilifuata nini yule kijana mdogo wa miaka 22 mwenye kumpenda Elizabeth? Kule kifungoni akitembea namna hii, anawaza yule mwanamke mrembo Elizabeth, sijui nitamkuta. Oh, akilala anamwaza Elizabeth, sijui nitamkuta jamani, akitembea Elizabeth, sijui nitamkuta jamani. Oh, akienda kuoga Elizabeth. Oh, wale waliomfunga yule kijana na maaskari wengine wakatoa tangazo, wakasema sasa tunawaweka huru, mrudi katika nchi yenu mlikotoka. Yule kijana kama miaka miwili ilipita namna hiyo, akafurahi, akasema sasa naenda kumuona Elizabeth. Come on, hata ungekuwa wewe ungefurahi jamani, naenda kumuona Elizabeth.
Yeah.
Akaondoka, akavaa vitu vyake, Elizabeth amepanda gari, Elizabeth anashuka kwenye basi, Elizabeth, come on. Oh, akakumbuka nyumba akina Elizabeth ile pale, akaenda amejiandaa kumhagi, amejiandaa kumkumbatia mchumba wake. Alipofika pale mlangoni, yule kijana kwa ujasiri wote akagonga mlango kwa nguvu, kaka kaka kaka. Akagonga tena kaka kaka kaka. Akasikia ndani kuna mtu anatembea. Elizabeth anakuja, Elizabeth anakuja chwa, anakuja Elizabeth chwa, anakuja Elizabeth chwa, anakuja Elizabeth. Elizabeth alipofika pale mlangoni akafungua mlango. Alipofungua mlango namna hii, ha, ni yule mchumba wangu wa zamani. Ha, akafunga mlango na ufunguo kwa kwacha, akaingia ndani kamari. Alipoingia ndani, yule kijana wa miaka 24 sasa akaanza kujiuliza, kwani kuna nini? Kimetokea nini? Akaendelea kugonga tena, Elizabeth, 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 Elizabeth. Kumbe Elizabeth ana mume mwingine ndani tayari. Ndio maana anaogopa kumfungulia mchumba wake. Nasema maneno haya, Yesu aliyemwaga damu msalabani alipigana vita kwa ajili yetu. Oh, Yesu wa Nazareti anakuwazia wewe usiku na mchana, anawaza, anawaza, anawaza juu yako. Yesu anawaza jinsi gani aja kukumbatia kifuani kwake. Kama anataka atembee na wewe, anataka aishi na wewe, anataka akubariki, anataka afanye maendeleo kwako. Ya. Yesu, Yesu wa Nazareti. Aya. Aya, ngoja nikwambie, yule kijana kagundua kumbe yuko mwanaume uko ndani, na wewe ndiyo yule Elizabeth. Liko shetani ndani limekuoa, ndio linakana wewe. Liondoke lisiondoke? Nasema liondoke lisiondoke? Ngoja nikwambie, kule mbinguni Yesu anakuwazia mema, anakuwazia pale ulipo, anatamani akupe uzima wa milele, anatamani akupe wokovu wa milele, anatamani uende ukakae pale alipo, anatamani ukaishi naye paradiso, mahali pazuri pasipo na njaa, paradiso palipojaa utukufu. Mtumishi wa Bwana anataka twende kule mbinguni, lakini tumeweka wageni, tumeweka wanaume wengine ndani ya mioyo yetu, wametutawala. Oh, shetani ni muuaji, shetani ni mchinjaji, shetani ni nyoka. Hata ukamtumikia kiasi gani atakutesa tu, atakwambia nenda kwa mganga huyu, ukishindwa kwa huyu nenda kwa huyu. Hakuna mganga duniani anayesema kweli, Yesu peke yake kama ndiye anayesema kweli. Ayayayayaya. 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 Yesu, Yesu, huyo ndiye mpenzi wa kweli. Yesu, ahadi zake ni za kweli. Tangu alipoenda anakuulizia wewe, anakutafuta wewe, anakupenda wewe, anakuwazia wewe. Ayayayayayayaya. Lakini akibisha hodi anakuta umemfungia mlango, tena na ufunguo umeufunga kabisa. Anaendelea kupiga hodi, anasema tazama, nasimama mlangoni na bisha, atakayefungua mlango wake nitaingia, nitakula naye, atakuwa mwanangu, na mimi ataniita baba. Wangapi wanataka wafungue mlango jioni ya leo? Ayayayayaya. Wangapi wanasema leo, Yesu njoo ndani ya moyo wangu, nipe mkono namna hii, nipe mkono namna hii, nipe mkono namna hii. Nataka niombe kabla ya kutoa mapepo, kabla ya kuombea mashetani. Nataka niombe na watu wanaotaka sasa Yesu aingie ndani ya mioyo yao. Yuko hapa, ngoja nikwambie, unaiona timu hii hapa, hawa watu, yuko Yesu katikati yao, yuko Yesu katikati yetu. Nani yuko tayari kumpokea jioni ya leo? Naomba tusimame pale. Hebu simama pale ulipo dada. Mama yangu simama pale ulipo. Kila mtu simama pale ulipo. Kwa heshima ya Yesu, hebu simama pale ulipo. Simama, simama juu. Mwambie jirani yako simama. Simama. Simama.
Simama. Nyimbo na tuziimbe tena kwa alivyo tupenda mbele, kwa damu ya thamani tena, mbinguni tuonane milele, tuonane, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane. Sikiliza nikwambie, hujafa hujaumbika, hujafa hujaumbika mwanamke, hujafa hujaumbika mwanaume. Tulizaliwa halafu tunakwenda kufa. Wote tumezika dada zetu, tumezika kaka zetu, tumezika mama zetu. Tulia kidogo kijana, wote tumezika ndugu zetu, wote tumezika mama, baba, shangazi, kwa namna moja ama nyingine, kila mtu amemzika ndugu yake. Uongo kweli? Uongo kweli? Uongo kweli? Na wewe utakufa dada, na wewe utakufa kaka, na mimi nitakufa. Tukishakufa sasa ndipo tunakwenda kuonana uso kwa uso. Unapokufa namna hii, unapofarakana na dunia, hapo hapo unamwona Mungu anakuambia, karibu mwanangu, nilikutuma duniani ili unitumikie mimi. Nilikupa akili, nilikupa ufahamu, nilikupa maamuzi. Je, uliamua kumtumikia shetani au uliamua kunitumikia mimi? Kwa wale ambao wamemkataa Yesu, Mungu anamwambia anapotokea na kuja mbele yake, anamwambia ondoka kwangu, mtenda dhambi, nenda jehanamu ya moto. Aibu, aibu! Mungu aliyekuumba anakufukuza, anakwambia ondoka mbele yangu. Oh, unaonaje baba aliyekuzaa leo anakufukuza, anakwambia kijana, binti, ondoka mbele yangu. Come on, ni aibu, ni aibu. Tumeumbwa na Mungu, tuna sura ya Mungu. Ngoja nikwambie, Mungu sasa ametutuma watumishi wake mahali hapa, anataka ingie ndani mwako ili siku ukifa akukaribishe mbinguni, ukakae naye katika raha ya milele na milele. Lakini ukikataa mpendo, unaenda jehanamu ya moto, kwenye funza, watu wanalia, wanaugua ndani ya moto milele na milele. Hakuna mtu ambaye afahamu jehanamu ya moto katika sisi sote. Dini zote zinahubiri jehanamu ya moto, hakuna asiyehubiri jehanamu ya moto. Mungu hataki uende motoni, ametuleta hapa tukutoe hapo, tukutoe mwana wa Newala, usiende motoni, twende zetu mbinguni kama wale, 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 twende zetu mbinguni kama wale. Wangapi wanasema mchungaji, mtumishi wa Mungu, nataka twende zetu pamoja mbinguni, niko tayari kumpokea Yesu. Wangapi wanasema wako tayari leo wamfungulie Yesu mlango, Yesu aingie ndani ya mioyo yao? Hebu niwekee mikono hivi, fanya fasa, weka mikono mbinguni hivi, kule nyuma, kule mbele. Unataka Yesu aingie ndani ya moyo wako, weka mkono namna hii mbinguni. Kule nyuma, weka mkono namna hii mbinguni. Kama nataka Yesu aingie ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wako. Ngoja nikwambie, pole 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 pole, malaika watakuja kukupokea, watakukumbatia, watakupeleka kwa Mungu, watakupeleka kwa Yesu. Utapumzika milele, utakula matunda mazuri milele. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari twende mbinguni? Niweke mkono juu namna hii, nyosha sana namna hii. Sijaona mimi, sijaona wanaotaka twende mbinguni. Jamani wachungaji, mnawaona hawa? Mnawaona wanaweka mikono juu bila aibu, bila kuona aibu. Sikiliza mwimbaji, subiri kidogo, subiri kidogo. Nataka tufanye hivi, tumwaibishe shetani, Tumwambie shetani umetutesa vya kutosha, tunaenda kwa Yesu sasa. Nataka nikushike mkono. Wewe uliyenyosha mkono njoo nikushike mkono. Sogea hapa mbele. Njoo nikushike mkono. Huu mkono umejaa mafuta. Wewe uliyenyosha mikono njoo hapa mbele. Sogea, sogea hapa mbele. Wewe uliyenyosha mikono njoo. Usimuonee haya mtu. Usimuonee haya mtu. Njoo, nataka nikuombee sasa hivi. Nataka nikukatie tiketi ya kwenda mbinguni. Sogea, sogea, sogea. Sogea, sogea. Tuonane. Tuonane bandarini kule. Tuonane milele. Tuonane bandarini kule. Tuonane. Subiri, subiri kidogo. Come on. Alimwaga damu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hivi nakwambia ametutuma tuje hapa ili tukusogeze mbele zake. Hujui utakufa lini, hujui utakufa lini. Hebu kule nyuma bado, bado, bado. Njoo dada yangu, usimwogope mtu, njoo, sogea, sogea. Aliyetuleta hapa ni wewe, aliyetuleta hapa ni wewe, aliyetuleta hapa ni wewe. Njoo dada yangu mzuri, sitaki uende motoni. Utakutana na mapepo, majini, nguvu za giza, maroho machafu yatakupiga jehanamu ya moto, yatakuumiza jehanamu ya moto. Sogea hapa mbele, usibaki kule nyuma. Kijana, naongea na wewe, naongea na wewe kijana, usikae kimya kule nyuma. Njoo nikuombee, njoo nikuombee, njoo nikuombee, njoo nikuombee. Nataka niombe na wewe sala ambayo sijawahi kuomba. Hebu sogea, weka mikono yako hivyo mbele za Bwana, weka mikono mbele za Bwana, anza kuongea na Mungu. Mwambie tu Mungu nisamehe. Wewe mwambie tu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu nisamehe. Hebu anza kuongea. Unaweza kuongea Kiswahili hata kama ni Kiruga. Mwambie Mungu nisamehe, mwambie Mungu natubu, mwambie Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Hebu ongea na Mungu hapo kabla mimi sijakuombea. Mwambie mimi ni mwenye dhambi, naomba nisamehe Bwana Yesu. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Tuonane, tuonane milele. Tuonane bandarini kule. Tuonane, tuonane. Hata sasa, hata sasa, hata sasa hufurahia damu yake, mapenzi yangu. La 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 la. La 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 la. Mkono wa kulia weka mbinguni, mkono wa kushoto shika kwenye moyo, shika Kwenye moyo wako. Oh. Fumba macho yako pale ulipo, fumba macho yako, inamisha kichwa chako chini mbele za Bwana. Sema, e Yesu,
Ee Yesu,
umenifuata mimi
umenifuata mimi
ili uniokoe roho yangu
ili niokoe roho yangu
nipate uzima wa milele.
nipate uzima wa milele.
Yesu, mimi mwenye dhambi, naona haya mbele zako,
Yesu, mimi mwenye dhambi naona haya mbele zako,
nina dhambi nyingi sana,
nina dhambi nyingi sana, Naomba unisamehe.
naomba unisamehe. Tangu leo futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni.
Tangu leo futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima mbinguni.
E Yesu, nipe neema, nipe msaada wa kushinda dhambi.
Ee Yesu, nipe neema, nipe msaada wa kushinda dhambi.
Simtaki shetani tena, siyataki mapepo tena.
Sitaki shetani tena, siyataki mapepo tena.
Kuanzia leo nikumbatie, niwe wako.
Kuanzia leo nikumbatie, niwe wako.
Umenitafuta kwa bidii.
Nitafuta kwa bidii.
Yesu, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, andika upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Yesu.
Yesu, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, andika upya kwenye kitabu cha uzima katika jina la Amen.
Amen. Piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Amen.
Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie, tayari Yesu, usiondoke, kaa hapo hapo, simama hapo hapo, simama hapo hapo. Kuna mtu nyuma yako anakupa karatasi, naomba nichukue karatasi hilo, andika jina lako, tujue unakaa wapi, ili tukianza kuombea watu wenye matatizo tujue uko wapi, tuje tukusaidie mpaka nyumbani ulipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wanataka wahubiri tufike nyumbani kwao? Sasa tulia hapo ulipo. Wahudumu, naomba wape karatasi nilizowaambia, muwape fasta fasta, andika jina lake. La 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 la. Wewe ni mtu wa kwenda mbinguni sasa.
Tuonane bandarini kule.
Tuonane.
Tuonane.
Tuonane bandarini kule.
Watendakazi kutoka makanisa yote sasa, kama jinsi ambavyo tunataka msaada hapa, kuwapa watu msaada. Kwa hiyo tushiriki wote kuandika taarifa hizo ili tuweze kuwasaidia hawa watu wanahitaji msaada wetu. Kwa hiyo watendakazi kutoka kila upande, makanisa yote, huu ndio wakati mzuri sasa wa kuweza kuchukua taarifa za ndugu zetu hawa ili tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo tushirikiane wote kwa haraka, muda wetu umekwenda, ili mtumishi wa Mungu aanze kuombea. Usitoke pale mahali ulipo, maombezi ndio yanafuata sasa. Ndio wakati wa kuona miujiza ambao umefika sasa. Kwa hiyo kwa haraka, watendakazi wote wote kutoka makanisa yote tushirikiane sasa.
You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. Yeah. You are Yahweh. Alpha Omega. Yeah. You are Yahweh. Alpha
Nisikilize hapa hapa, naomba watendakazi wawe hapa kama wa 6, 7, 8 wakae hapa. Tunaomba sasa hivi, nataka kila mtu, una tatizo gani? Unaumwa nini? Una shida gani? Una ugonjwa gani? Kila ugonjwa unakwenda kuondoka, kila giza linakwenda kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikisha kuomba namna hii, tukisha kuomba namna hii, hapo hapo angalia, utakuta umeshafunguka tayari. Bwana asifiwe. Ondoka, nenda kamwambie mtendakazi pale, watasimama hapa. Mnapoongea huduma uwepo hapa mara moja, utawaambia watu hawa kwamba mimi tayari nimepokea muujiza.
Watendakazi sita pale.
Kwa nini? Nataka tulitoe giza, nataka tulitoe giza. Bwana Yesu asifiwe. Giza lazima liondoke. Tuko tayari giza liondoke? Tuko tayari giza liondoke? Tuko tayari shetani aondoke kwenye miili yetu? Tuko tayari mapepo yaondoke? Kule nyuma, naomba sasa, tunaomba kwa ajili ya wote. Uko kule nyumbani unasikia injili, neno linapenya huko huko uliko. Uko kitandani umelala, neno linapenya huko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa shika pale panapouma. Ni mtoto wako anaumwa, shika panapomuuma. Labda haongei, labda hazungumzi, labda na matatizo yote yale, au wewe mwenyewe unaumwa kiuno, mgongo, kichwa, tumbo, mguu, ulipata ajali, ulipata ajali, miguu haifanyi kazi vizuri, mikono haifanyi kazi vizuri. Pale ulipo, nataka kuomba sasa, nataka kuomba sasa, nataka kuomba sasa. Naomba tuseme wote, Yesu, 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 Yesu,
Yesu. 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 Yesu.
Yesu, Yesu, kuanzia leo napokea muujiza ugonjwa wangu,
Yesu, kuanzia leo napokea muujiza wa ugonjwa wangu, mapepo yaliyonitesa, yaliyonikamata, kiuno changu, mgongo wangu, tumbo langu, mishipa yangu ya fahamu, sisikii masikio, sioni macho vizuri.
yaliyonitesa, yaliyonikamata, kiuno changu, mgongo wangu, tumbo langu, mishipa yangu ya fahamu, sisikii masikio, sioni macho vizuri.
Leo hii kwa jina la Yesu, pepo, mapepo, achia mwili wangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kichwa, achia miguu, achia tumbo, kwa jina la Yesu, achia tumbo hili, achia kichwa hiki, achia moyo huu, kwa jina la Yesu, toka, achia, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia kichwa hiki, tumbo hili, mishipa hii, kwa jina la Yesu, toka, achia.
Leo hii kwa jina la Yesu, Magonjwa yatoke.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Yesu. Kuna watu hapa husikii vizuri. Kuna mtu haoni. Kuna mtu miguu yake haiko vizuri. Una matatizo ambayo nasema kweli tumeomba, lakini naona kama bado bado kidogo, bado bado kidogo. Hebu nipe mkono mbinguni namna hii. Bado bado kidogo, bado bado kidogo, bado bado kidogo, bado bado kidogo. Sasa hivi muujiza wako hapa. Sasa hivi unapokea muujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko naomba kama watano hivi, hebu waje hapo mbele, wale ambao wamenyosha mikono yao. Uwe na tatizo kubwa, uwe na tatizo gumu, naomba uje hapo mbele mara moja. Sogea hapo mara moja. Uwe na tatizo gumu kama watenda kazi, hebu naomba watu kama watano wapite hapo mbele. Wale wanaumwa sana,
Wachache, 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 sio wote, wachache tu, wengine tusubiri.
wanaumwa sana. Wengine tukae hapo hapo, tunaombea hapo hapo.
Pita,
Nataka ambao wanasema
pita, pita hapa.
yes, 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 yes,
Moja, mbili. Aya, wachache, wengine subiri hapo, wengine wasubiri,
yes, yes,
wengine wasubiri kwanza, wameshakuwa wengi. Subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
wametosha. Sogea huku mama, sogea huku kidogo, sogea huku kidogo mama, msogeze kidogo mama huku kidogo, sogea kidogo hivi, sogea kidogo hivi. Tuko tayari kuona miujiza sasa hivi? Tuko tayari kuona miujiza sasa hivi? Wangapi watampenda Yesu baada ya kuona miujiza sasa hivi? Tumuulize baba hapa na mwingine hapa na mwingine hapa. Baba, jina lako nani?
Mimi naitwa Raisi Amri.
Rais Amri.
Ndio.
Baba, una shida gani?
Mimi cha kwanza kilichonileta hapa, nimenyang'anya katika makazi yangu toka mwaka 2016 kwa watu wa ardhi.
Na mpaka sasa hivi wananiumbisha na haki zangu zipo.
Aya,
Kwa hiyo nimesikia hiyo, nimefurahi kwamba leo nitafunguliwa, itapatikana.
haki yako itapatikana mzee. Subiri, tutaomba sasa hivi.
Alafu
Hebu dada hapa, sasa hivi haki yako itapatikana.
na jingine, nina ugonjwa wa kisukari ambao unanisumbua na mkojo kutoka mara kwa mara. Umeniona hapa napita naenda hivi, huu ugonjwa ndio umenikuta hapa, sijui watu au Mungu.
Tutaomba sasa hivi, kila kitu kinapona sasa hivi.
Amina, amina, amina. Nafungua.
Dada unauma nini? Simama hapa mzee. Dada, jina lako nani?
Halima Mwanga.
Raima Mwanga. Unauma nini Raima?
Nauma tumboni.
Tumbo linauma?
Linauma na kuvuja mara kwa mara.
Hapo hapo linauma? Linavuta.
Ndio.
Aya, sasa hivi utapata muujiza. Dada hapo anaitwa nani?
Naitwa Zena Hussein.
Zena Hussein. Una shida gani Zena Hussein?
Na shida ya mtoto atembei.
Hatembei? Tangu azaliwe? Aya, atatembea sasa hivi. Haya, mama hapo ana shida gani?
Na shida ya mapepo.
Mapepo yanakusumbua tangu lini?
Toka ningali msichana kabla sijazaa.
Aya. Baba hapa jina lako nani?
Mimi naitwa Jabiri Ali.
Una shida gani Gabriel?
Nimesumbuliwa na kiuno, makalio, mapaja, afu usiku naota
Vyote vinauma. Sasa hivi utapona. Sasa hivi. Sasa hivi. Hebu tumalizie na hawa wawili. Mama unaitwa ni jina nani?
Sabina Joseph.
Sabina, una shida gani?
Na shida ya kiuno.
Kiuno Na miguu haitembei vizuri.
Pamoja na miguu.
Utatembea sasa hivi. Tumalizie na hapa. Mama, jina lako nani?
Naitwa Victoria Emmanuel.
Victoria, una shida gani?
Shida yangu na tatizo la pingili, X-ray ndio hiyo hapa inaonyesha.
Ana tatizo la X-ray. Pingili za mgongo unashinda kuinama? Unashinda kuinuka?
Nainama napokuwa kama hivi na nafuu kidogo. Kuna wakati nashindwa hata kukaa.
Unashindwa hata kukaa. Tuanze na huyu alafu tunamalizia kule. Haya, kuna mwingine?
Huyu ana shida ya pingili. Kwa muda gani?
Miaka 7.
Miaka 7. Binti hapa.
Kwa majina ninaitwa Aisha Ali Asumani, ninaumwa moyo pia na miguu inanisumbua.
Yeah. Sasa hivi hawa wanapokea miujiza. Sasa hivi wanapokea miujiza. Hebu watumishi wa Mungu, naomba tu pale nyuma ya hawa watu. Hatuwezi kumshika mkono kila mmoja. Hebu weka mikono juu yao, juu ya mtoto, juu ya mama yule, kila mtu. Hebu tumwekee mikono sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Moto, umeme kutoka mbinguni. Umeme kutoka mbinguni. Kuanzia sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto unashuka. Umeme unashuka. Kuanzia sasa hivi. Kwa jina la Yesu. Shetani achia sasa. Hivi kwa jina la Yesu. Achia. Achia sasa. Kwa jina la Yesu. Achia sasa. Mbavu hizi. Mgongo huu. Kwa jina la Yesu. Achia sasa. Achia sasa. Achia sasa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto unashuka hapa. Moto umeshuka hapa. Moto, umeme, umeme, umeme umepita. Umeme unapita. Umeme unapita. Umeme unapita. Umeme unapita. Umeme unapita. Yes.
Umeme ushuke. Umeme ushuke.
Yes.
Umeme ushuke. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Umeme ushuke. Umeme ushuke.
Yes.
Umeme ushuke. Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Oh, kazi ya Bwana.
Yes.
Kazi ya Bwana inaendelea hapa.
Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Operation.
Yes.
Operation.
Kila kitu.
Operation.
Kila kitu.
Operation.
Umeme Oh,
Umeme ushuke. Umeme ushuke. Umeme ushuke. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa mamlaka tuliyo nayo.
Kwa jina la Yesu.
Umeme ushuke.
Moto umeshuka.
Umeme ushuke.
Tetemeko.
Moto, moto.
Tetemeko.
Umeme ushuke.
Tetemeko.
Moto, moto, moto.
Kwa jina la Yesu.
Umeme ushuke.
Kwa jina la Yesu.
Moto, moto, moto.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, mtoto huyu sasa legeza vifungo vyake, legeza vifungo vyake, atembee kwa jina la Yesu, atembee.
Umeme ushuke. Watu wapokee uzima. Watu wapokee uzima. Watu wapokee uzima. Watu wapokee
Legeza, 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 legeza vifungo vyake, legeza, legeza vifungo vyake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina la Yesu. Katika jina la Yesu Nazareti. Katika jina la Yesu Nazareti. Umeme ushuke. Umeme ushuke.
Umeme unashuka, umeme unashuka, moto kwa jina la Yesu.
Umeme ushuke. Jina la Yesu.
Umeme unashuka, umeme unashuka, umeme unashuka.
Katika jina lako Yesu. Mungu watu wapokee uzima.
Tengeneza, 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 tengeneza.
Tengeneza kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Afya, wapokee uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wapokee uzima, watu wapokee uzima, watu wapokee uzima kwa jina la Yesu. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu.
Yes. Wow.
Watu wamefunguliwa tayari, watu wamefunguliwa tayari, watu wameponywa tayari, watu wameponywa tayari, watu wameponywa tayari.
Yes.
Labda tuanze na huyu dada ambaye alikuwa na matatizo ya pingili. Tuanze na huyu dada ambaye alikuwa na matatizo ya pingili. Tuanze na huyu dada ambaye alikuwa na matatizo ya pingili. Dada, umefunguliwa, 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 umefunguliwa. Uwe na amani, umefunguliwa kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho za giza, nguvu za giza, kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Mwacheni mtu huyu,
Watu wengine wote jipangeni mstari.
Yes.
mwacheni mtu huyu, mwacheni mtu huyu.
Jipange mstari na
Yes.
Giza, giza,
mtumishi wa Mungu anashuka hapo chini,
Yes.
giza, get
wanawekea mikono.
Yes.
Jipange mstari.
nje.
Watendakazi panga watu hapa chini hapa.
Asante Yesu.
Yes.
Pangeni chini watu hapa.
Simama baba.
Yes. Yes.
Sikiliza, sikiliza mtumishi.
Yes. Yes.
Sasa kuna watu tayari wamefunguka.
Panga mstari. Panga mstari hapo. Watu wapange, pange mstari hapo. Panga mstari hapo, mnakuja kuwekewa mikono wote hapo.
Aha.
Hakuna anayerudi nyumbani leo na ugonjwa.
Ndio. Mama,
Watumishi wako wengi sana hapa. Wote mtaombewa. Watendakazi pangeni watu hapa, pangeni watu mistari, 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 mistari.
Hakuna. Yes. Wakati tunasikiliza shuhuda, hebu naomba watumishi wa Mungu hapa chini, weka mikono juu ya watu hawa. Kila mwenye shida anafunguka sasa hivi. Weka mikono hapo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Naweza. Yes. Katika jina la Yesu. Hebu subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo, subiri kidogo.
subiri, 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 subiri.
Kuna watu hapa wanatembea kwa fimbo. Tunataka waachie fimbo zao sasa hivi kwa jina la Yesu. Hebu wale ambao wana fimbo, weka mikono mbinguni namna hiyo. Unatembelea fimbo, unatembelea fimbo.
Kuna watu wanatembelea fimbo, wanaombewa sasa hivi, na sasa hivi wanakwenda kutembea bila fimbo. Watapata nguvu miguu yao, mifupa, misuli, kila mahali mishipa itapata nguvu, wanatembea sasa hivi.
Yes. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo, viungo hivi vilivyolegezwa na shetani tangu sasa hivi funguka kwa jina la Yesu. Tembea shetani, giza, mwachie mwanamke huyu, atatembea sasa. Kifua hiki kiachie kwa jina la Yesu. Pepo mliokaa katika eneo hili, pepo giza, pepo achie huyu sasa.
Kwa jina la Yesu, ninyi
Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
fimbo kwa jina la Yesu, achie fimbo, achie fimbo, achie fimbo. Miguu yako inaimarishwa, mifupa yako inaimarishwa, misuli inaimarishwa, mishipa inaimarishwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Fanya mazoezi, mpe mazoezi, mpe mazoezi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wote, nguvu za giza, kwa jina la Yesu, hamtakaa hapa, hamtakaa hapa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Atembee, atembee, atembee bila fimbo, atembee bila fimbo. Wote wenye fimbo, watembee bila fimbo, watembee bila fimbo, watembee bila fimbo, bila fimbo, watembee bila fimbo.
Toka sasa, achia nguvu za giza, toka, achia vichwa vyao, matumbo yao, kwa jina la Yesu. Achia sasa, achia vichwa, achia miguu, achia nyayo zao, achia nyayo zao, toka, achia, toka, achia, toka, achia, achia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia sasa.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Bwana tunaomba kwa ajili ya kwa jina la Yesu, uponyaji, uzima utokao juu mbinguni, Bwana uingie ndani ya mtoto
Yes, yes, yes.
Bibi anatembea.
kwa muujiza, kwa jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana kwa ajili ya mtoto, kila kitu
Bibi alikuwa anatembea na fimbo, anatembea. Ameacha Mungu anatembea
Anatembea kwa jina la Yesu.
kinyume,
kwa jina la Yesu.
Sogea hivi.
kwa jina la Yesu Kristo,
Yes,
Anatembea kwa jina la Yesu.
uzima sasa uchukue hatua, uzima
yes, yes,
Anatembea kwa jina la Yesu.
ndani yake, uzima na afya ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo.
yes, yes. Tembea bibi, nenda hivi tena, rudi hivi tena.
Haya, wote ambao ni wagonjwa, wale ambao wanahitaji maombi, maombi kwa ajili ya mtoto.
Yes, bibi anatembea, bibi anatembea, bibi anatembea, bibi anatembea, bibi anatembea.
Kwenye mstari, mkae kwenye mstari hapa.
Piga makofi, bibi anatembea.
Bibi anatembea, ameacha fimbo.
Kwa jina la Yesu.
Bibi anatembea, huyu anatembea, huyu anatembea.
Rehema, ninaomba kwa jina, ninaomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Bibi mwingine, bibi mwingine anatembea, huyu anatembea, bibi mwingine anatembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo.
Oh, we shetani umeshindwa, giza limeshindwa, na kwako giza linashindwa jioni ya leo, na kwako mapepo yanaondoka, nguvu za giza, maroho machafu, achia, achia, achia watu kwa jina la Yesu. Mapepo, mizimu, nguvu za giza, achia kabisa vichwa vyao, matumbo yao, miguu yao, kwa jina la Yesu. Sickle cell anemia, high blood pressure, toka, achia, toka, achia, roho ya kichawi, nguvu za giza, achia hawa, achia hawa, achia hawa, achia hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia hawa sasa, achia, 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 achia,
Kwa jina la Yesu. Zote kwa jina la Yesu. Nguvu za giza tunazihama,
Kwa jina la Yesu Kristo mwanamke,
Yes, yes,
tunazihama kwa jina.
nguvu zote za kichawi, nguvu zote za giza, wachilia
yes.
Bwana wetu Mungu mwenye nguvu, asante kwa iliyotoa.
mwanamke haraka. Toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake, jina la Yesu.
Sikiliza kidogo, sikiliza kidogo, sikiliza kidogo basi.
Kazi zote za giza, roho za uchawi.
Mtumishi wa Mungu, sikiliza kidogo. Tunamkumbuka huyu dada. Jamani, tunamkumbuka huyu dada. Dada, umesema ulikuwa unauma nini?
Naumwa tumboni na kuvudisha sana sana nikishika mwezi.
Sasa baada ya maombi umesikia nini?
Afadhali nimepona.
Afadhali umepona.
Kwani
Makofi kwa Yesu jamani, makofi kwa Yesu.
Tumbo haliumi.
Tumbo haliumi tena jamani. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo
Peke yangu.
haya
ninamtukuza.
haya, kuna mtu mwingine hapa.
Amen. Amen.
Subiri, subiri, subiri,
Amen. Subiri, subiri, ngoja, ngoja.
subiri. Yuko mama hapa ambaye alivunjika mguu,
Inauma tu.
ilikuwa nauma miguu kwa muda gani?
Miguu yote. Miaka 2 sasa.
Miaka 2 sasa.
Ndio.
Baada ya kuombea umekuaje?
Bado ndo unauma kidogo.
Unauma kidogo. Sasa hivi unanyoka sawa sawa. Sasa hivi mguu wa kulia.
Mguu wa kulia huu.
Hebu shika. Shika tu hivyo, usifunue. Shika tu mguu. Baba, katika jina la Yesu, huu mguu sasa hivi atakanyaga, atarukaruka katika jina la Yesu. Amen. Kanyaga hivi, kanyaga hivi, kanyaga, kanyaga, kanyaga.
Kanyaga, kanyaga, ruka, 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 ruka.
Huyu, huyu, huyu. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo ninamtukuza.
Hebu tuambie, tuambie, tuambie.
Ametenda mema huyu Yesu. Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Hebu waambie wale wanakuangalia.
Unasikiaje?
Hauumi sasa.
Haumi sasa. Umeacha. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama huyu alikuwa na fimbo jamani. Yuko hapa. Unaweza kupanda hapa. Unaweza kupanda hapa. Zunguka, hebu mshike mkono aje hapa. Mama alikuwa anatembelea fimbo, anacheka. Anacheka. Wewe ndio ndugu yako yule? Nani ndugu yake yuko hapa? Mama alikuwa anatembelea fimbo kwa muda gani sasa?
Giza.
Siku ngapi, miaka mingapi ametembea kwa fimbo?
Mpaka mwisho.
Mwaka mmoja sasa. Mama mwaka mzima anatembelea fimbo. Mama unaweza kupita upite. Hebu pita kidogo mama. Miaka 2. Asante. Huyu mwingine sasa.
Nini?
Asante pita. Mwingine huyu tena. Mama, ulikuwa na tatizo gani?
Awashaje?
Ulikuwa na tatizo gani mama? Miaka 2 hawezi kuongea Kiswahili vizuri. Miaka 2 Na ana kisukari.
Simame hapa. Itafika kule.
Kwa hiyo hawezi kutembea. Sasa mama, baada ya maombi unatembea sasa? Unatembea sasa? Anatembea jamani. Hebu Kisukari kwa heri, kisukari kwa heri, kisukari kwa heri, kisukari kwa heri. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 2 ana kisukari, hawezi kutembea bila fimbo. Yesu amemponya bure.
Utakwenda kupima, alafu kesho utatuletea majibu ya vipimo hapa hapa.
Mose. Mtafute Mose.
Maana ukipokea uzima hata vipimo vinaonyesha kwamba sasa uko sawa sawa.
Kesho tuletee. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Baba, katika
Giza limeshindwa.
Mose, Mose kwa
nguvu za giza
Giza limeshindwa.
Mose, Mose
hamwezi kusimama mbele ya nuru.
Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe sasa, watu tukalale vizuri, hutasikia pepo
au Lazaro, au Lazaro.
Tumbo lake
au chawi anakusumbua tena. Amina, amina, amina.
Amen.
Nataka tuombe leo, utaenda kulala usingizi wote. Bwana asifiwe. Tuko tayari tuombe?
Pia Lazaro.
Tuko tayari tuombe?
Kuna giza.
Weka mkono wa kulia juu namna hii.
Chomeke pale,
Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, kuna wachawi ambao wanaturoga, wanaroga watu wako, wanawasumbua watu wako usiku. Leo tunawazuia, hawatawaroga hawa tena, hawatakunywa damu yao tena. Kwa jina la Yesu Kristo tunakemea nguvu za uchawi, tunavifunga nguvu za uchawi. Hawa watalala salama, wataamka salama kwa jina la Yesu, na kesho watakuja hapa wakimshangilia Bwana katika jina la Yesu.
njia hiyo moja, moja kwanza, moja kwanza.
Sema amen.
Haleluya. Haleluya. Sasa kwa ajili ya muda tuliopewa tutakuwa tunaishia hapa mkutano wetu.
Hapa, hapa chomeka juu. Juu chomeka juu.
Tungependa sana kuendelea, lakini ndio maana mkutano huu tumeweka una siku 7.
Leta kikombe hapo, leta hiyo.
Leo ikiwa ni siku ya kwanza. Wewe ambaye umehudhuria hapa, maombi haya ambayo yamekuombea mtumishi wa Mungu, utakuja kesho hapa ukishangaa kwamba tatizo ulilokuwa nalo haliko tena. Unaweza kuwa unaondoka mahali hapa ukiwa hujui, lakini tayari utakapokuwa umefika nyumbani, utakapolala, wengine utakapoamka asubuhi kesho, watashangaa shida ulizokuwa nazo haziko tena. Ndivyo Bwana anavyofanya. Kwa hiyo amini ya kwamba Mungu amekwisha kutenda katika maisha yako. Amen. Kwa hiyo wakati huu tuweze kuahirisha mkutano wetu, tutaendelea tena kesho kuanzia saa 9. Kadiri unavyokuja mapema hapa ndivyo unavyokuwa unapata nafasi ya kuweza kusikia na kuweza kufunguliwa. Kwa hiyo tutaendelea tena mkutano siku ya kesho, lakini kwa leo tunaishia hapa. Wacha nikubariki wakati unaondoka.
Yes.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante Mungu rehema kwa ajili ya watu hawa ambao wamekuja katika viwanja vya mkutano.
Ndiyo Bwana.
Kwa hakika vile jinsi ambavyo wamekanyaga tu mahali hapa kwa imani, tayari wamekwisha kupokea. Wala si lazima watumishi wa Mungu wakuwekee mikono katika mwili wako, lakini neno ulilolisikia, hilo neno ambalo linakuponya. Na kwa namna hiyo, leo ni siku ya kwanza, utakapokuja tena siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, baada ya siku 7 au hata kabla siku 7, utashangaa matatizo yako yote yameondoka, kwa sababu imani chanzo chake ni kusikia. Lakini hata sasa Bwana, watu wanapokuwa wanaondoka, Mungu ukaondoke pamoja nao, utaendelea kufanya operation katika miili yao, utaendelea kuwaponya utakapokuwa umelala. Wengine wataamka asubuhi wakishangaa, hata usiku Mungu rehema, wengine wataona maono jinsi ambavyo giza limeondoka kwenye maisha yao, na wewe Bwana unakwenda kuwaponya. Asante kwa sababu watu hawa wamefunguliwa na tena wameponywa na umewatoa katika vifungo vyao katika jina lako Yesu Kristo. Sema amen.